Karibu mzee wetu, utajitambulisha kwa majina yako, alafu utatuambia yale ambayo unataka kuzungumza hususani ya masuala haya ya dunia, mambo yanavyobadilika ulimwengu.
Tumsifu Bwana Adonai Elohim. Kwa jina anaitwa Mzee Alfred Kinyondo aka Mzee Yehoshafat Omwesi Kinondo. Ili jina nalitumia katika mambo ya spiritual, na kwa sasa hivi nalitumia kwa mambo ya spiritual. Maana yake yale majina mengine huwezi kujua uliitwa jina lina maana tofauti ambayo ukipeleleza utakuta kwamba lina mambo ya miungu miungu. Dunia sasa hivi imeharibika sana, imelewalewa kama mlevi, inayumbayumba kama wachera. Vitendo vinavyofanyika sasa hivi ni vitendo vya ajabu sana, havijawahi kutendeka. Sasa mtu anatembea na mbwa, anatembea na nini, anatembea na nini, wanaoana rasmi makanisani, wana hamna shida. Lakini sasa hivi wanatafuta hata na binadamu huko kwa angani kwamba kuna binadamu kama Mungu akuumba. Lakini sasa nyakati hizi ndio zinaonekana kwamba muda huu sasa lazima tujiweke safi kabisa, maanake Yesu anarudi, dalili zote zimeonekana na imeandikwa rasmi kwamba ukiona Israeli inazungukwa na majeshi ujue kwamba vita vya Armageddon vinaanza. Sasa ambao waamrisha vita hii ni Urusi. Kwenye Biblia wanaita Roshe, ni Urusi. Inakuwa support na Iran, inakuwa support na Uturuki. Sasa nchi zinazozunguka zote hizo za Syria, za Lebanon, wote wako katika vita. Na Israeli imesema kwamba vita hivi ni vikubwa mno. Tena anasema hata tangia Holocaust hii hali mbaya sana. Kwa hiyo anasema mkiona hivyo hali kama jua kwamba mwisho wa dunia umefika. Sasa Mungu anataka sote twende mbinguni. Na ndio maana alimtuma Yesu ili atuhubirie neno jema, sote tuokoke, tupone. Lakini shetani yuko ana haraka sana. Yeye haji bali kwa kuiba na kurarua. Shetani mwenyewe anakwenda kwa spidi kali sana. Ndio maana tuletea vitu vya ajabu ajabu. Watengeneza mwanamke, wanamweka na vitu na vya complicated, robots, anakwenda kuolewa, roboti na huo mwanamke, roboti, mambo kama hayo. Yote hivyo ni vitu vya kipagani, vitu vya kishetani. Nikasema mimi hapa si lazima niwe bishop, si lazima niwe kardinali. Mambo yote ambayo katika Christianity wote ambao wamejifunza theology wanayafahamu, lakini wanatuficha. Tunapokwenda kwenye hukumu, labda hao jamaa watatubu dhambi zao, lakini wengi maskini hawajui. Ndio maana watu wengi sana hawajui namna ya kuendesha sala ya toba, mpaka wanangoja hati akifa pale kitandani ndio anakwenda kuendesha sala. Kumbe anakuta ameshakufa, wanarudi na vyombo vyao. Sasa baada ya kusema hayo, nikasema kwamba ni ataje mambo ambayo inabidi yafanyike. Turudie kanisa la kwanza, kanisa la kwanza la mitume, na jina la kwanza alioitwa mwana wa Mungu, jina aliloitwa ambalo lilitumwa kwa Yusufu ni Yeshua. Hata pale Yohana 17 Yeshua asema, Baba, jina ulilonipatia, jina lako ulilonipa mimi, jina lako ulilonipa mimi nimelifunua kwa wateule wako. Kwa hiyo hilo jina limetoka kwa Mungu. Utakuta kwamba jina la Yeshua, jina la Yesu ni la binadamu. Ni kama makabila mbalimbali, makabila mbalimbali Yesu anamuita kwa majina mengi sana. Lakini sasa ile inakuwa ni kama password. Unaweza kufika mbinguni ukasema kwamba Bwana Yesu nifungulie. Jesus Christ. Sasa password haikujui, inamjua Yeshua Hameshia. Kwa hiyo nikasema kwamba niandike haya jinsi nilivyo mimi nimeokoka na mpenda Yesu, basi angalau watakaonisikia wakafanya uchunguzi kama walivyofanya Beroya, wakasome wakagugo, lakini mtu asiende kufa hivi hivi tu, kwa kuwa kifo kiko hapa hapa na unapokufa ni hukumu. Baada ya kusema hayo, nataka nianzie hapa kusema kwamba huyu anasema tuzingatie neno la awali la na nyayo za tabia za Yeshua Masia. Shalom jamani, nyakati za Yeshua kutulaki mawinguni ni hizi. Asiyetubu dhambi zake kihalali na hapo kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na asiishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, basi hatafufuka na kumlaki Yeshua mawinguni. Pia walio hai waliompokea Yesu nao watalakiwa na Yesu mawinguni, ambao bado kufufuka kwa matrillions, hao ni condemned people, watafufuka mwishoni hukumu, na bahari ni bahari ya brimstone na kiberiti cha moto. Yohana 17, Yesu akiwaaga wanafunzi wake ambia Baba kuwa jina lako ulionipa alifungua kwa wateule wake jina la Yeshua. Mungu wetu Baba Adonai Elohim alimtuma mwana wake kwa Bikira Maria na Yusufu kuwa mwana atakaye zaliwa amuite jina la Yeshua. Hili ni jina la Kiebrania, na Yusufu na Bikira Maria walikuwa Waebrania. Majina ya Jesus Christ yalikuwepo kabla ya Yesu kuzaliwa duniani. Mungu ni roho, wamwabudio humwabudio kwa roho na kweli. Majina ya Yesu Kristo yalikuwepo kabla Yesu kuzaliwa, yalikuwa yanafanyiwa ibada, sio mambo mageni. Ukisoma Kutoka 20:1, amri kuu za Mungu na Pita kuu za na Zaburi 115, ukimwomba Mungu kumtaja katika ibada kwa jina la Jesus Christ hata kusikia. Mama wana wa Zebedayo alimwomba Yeshua kuwa katika kiti cha enzi, mmoja aketi kulia kwake na mwingine aketi kushoto kwake. Yesu alimjibu na kumwambia kuwa hiyo ni kazi ya baba yangu. Na wanafunzi wake walimuuliza kuwa mwisho wa dunia ni lini? Yeshua aliwajibu na kuambia kuwa baba yake ndiye ajuaye jina siku hiyo, lakini aliwapa mfano wa matukio kabla mwisho wa dunia. Tunayaona na tukaze mwendo kusoma neno la kweli la Mungu wetu na Yeshua bila kufungwa na neno la makanisa yetu na Biblia zetu na vitabu vyetu vya na imani zetu tofauti na za Mungu na Mungu Mwana. Kulingana neno la Zaburi 146 na 115, tusiwaombee wafu, tusiteue watakatifu na tusisamehe dhambi. Kazi zake Mungu, hizo ni kazi zake Mungu. Tuachane na masanamu na vitendo na vitendea kazi vyovyote ibadani na popote pale. Yeshua baada ya kuteswa na kushindwa na kumshinda shetani kwa kufa msalabani na kufufuka kwa siku ya tatu, hayuko tena kaburini na hayuko tena msalabani. Yeshua Alibadilika sura mara tano alipofufuka, na katika Ufunuo Yohana alimuona Yeshua wa kiti cha enzi, na alitaja maumbile yake, hayo bado ni mfano wake akiwa na Mungu wetu, ambao uso wake ulikuwa ni kama anang'aa kama jua, macho yake yalikuwa ni miali ya moto. Wakati ni kiti cha enzi. Kanisa halikupeleki mbinguni, bali Yeshua ke njia yake na jina lake. Mungu wetu, twakuomba tusaidie na kubariki na kutukuza na kuenzi na kuhimidi na kusifu na Baba wetu mtakatifu wa mbinguni Adonai Elohim, katika jina la mwanao Yeshua Hamasiha. Naendelea. Yeshua pekee ndiye mwokozi wa ulimwengu. Shetani alitwaa utawala katika anguko la Adamu. Yeshua alimnyang'anya utawala na kuturudishia wote tuliompokea awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Biblia, Agano Jipya na la Kale, kuna neno la kweli la Adonai na la Yeshua kwa kuishi maisha matakatifu yampendezayo Adonai Elohim. Kuna mafundisho na mifano ya mema na mabaya, ili tuyajue mabaya tuyaache na tuzingatie mema kwa sifa na utukufu wa jina wa Adonai Elohim. Biblia hadi sasa, hasa Agano Jipya, imeisha chapishwa versions zaidi ya 100. Vitabu vimeshachapishwa zaidi ya 100 ni versions. Hivyo kuna mambo yaliyoongezwa na mengine kupunguzwa na mengine kusahihishwa. Sio wote waandishi walijawa na Roho Mtakatifu. Mfano, Biblia za King James zina wahueni, lakini kijumla lazima uwe mwangalifu, hasa Biblia za cover nyepesi. Pata ushauri, nenda bookshops au wauzaji wenye kuaminika au Tanganyika Bible Society. Licha ya kuvuviwa na wewe, tumia akili zako, tafuta za zamani cover ngumu, lakini waulize viongozi wako wa kanisa. Ubatizo wa maji ni maji mengi masafi yenye kutiririka kama vile moto, wenye kutiririka kama vile moto. Chunga usalama kama vile kuzama au kuuawa na mamba. Ni sakramenti ya ondoleo la dhambi. Unakufa na Yeshua na kufufuka naye ukiwa kiumbe kipya kisicho na dhambi. Namna ya kubatizwa, rejea tulivyoeleza. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, ishara ni kuongea kwa lugha, ila kila aliyempokea Yeshua awe Bwana na Mwokozi maisha yake, pia amempokea Roho Mtakatifu na unakuwa ni hekalu hai, kwani Adonai anakuwa Joseph. Leo kanisa Nimrod, Semiramis, Tamuzi. Utatu Mtakatifu ulikuwepo toka zamani sana, wanaita it Holy Trinity. Sasa ni kwamba wewe unasema mtu kwa jina la Baba, unasema Baba kwa jina la Yesu John na kubatiza. Yaani unakumbuka naongea na Mungu Baba, Mungu Baba uweze kuweza kumfananisha na vitu vitatu. Yaani mwana amezaliwa na baba na muda mrefu sana mwana akuwepo, na anamuita baba, anamuita baba. Kama anamuita baba, baba ni wa zamani. Sasa wewe ongea na baba kupitia kwa jina la Yesu. Batiza mtu kupitia kwa jina la Yesu. Na mtu sio kwamba unamtumbukiza mara tatu, ni mara moja tu. Kwa hiyo batizo tumeshasema hiyo. Kuna sakramenti ya kushiriki meza ya Bwana mara kwa mara. Unashiriki damu na mwili wa Yesu ukikumbuka mateso na kufa na kufufuka kwake, na sisi tukaokoka dhambi ya Adamu na Eva. Lazima ujitathmini na kutubu dhambi zako kabla ya kushiriki meza ya Yeshua. Mengine yameelezwa. Kushiriki siku za Shabati. Haya mapumziko yalianzishwa na Adonai Elohim mwenyewe baada ya kuumba vitu vyote siku sita, akastarehe siku ya saba, akajitukuza kwa wema na vyote, kwa vyema na vyote alivyoviumba. Akaitakasa siku hii na kuiagiza kuwa iadhimishwe kila siku ya saba. Waisraeli popote pale walipo na kwenye taifa lao huiadhimisha kikamilifu. Yoshua mwenyewe alishiriki na hakuamuru ifutwe kabla ya baada na baada ya kufufuka. Mara ya kwanza alishiriki pamoja na Baba mara ya kwanza alishiriki pamoja na Baba Adonai hiyo Shabati. Hakuwa na nia ya uwezo kumpinga Baba, agizo la Baba, bali alikuja kutekeleza neno na Torati na Musa na manabii na mitume. Iadhimishwe umbali wa jiwe la mkono au majirani. Ni kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 kesho yake Shabati jioni. Kwa undani soma maelekezo au Biblia. Wokovu ni kwa imani na neema. Kumpokea Yeshua na Roho Mtakatifu. Yeshua atakuja mara ya pili kutawala miaka 1000 huitwa New Millennium. Baada ya hapo shetani aliyefungwa ataachiwa na wafu wasio na hesabu, watenda dhambi watafufuka na kwenda kumshambulia Yeshua na kushindwa. Ndipo vitabu vitafunguliwa ya wazima na wafu, na wote wa ufufuko wa pili watatupwa motoni. Shetani joka kuu na kifo nao watatupwa ziwa la moto na kiberiti na brimstone. Wema au watakatifu wataishi milele mbingu mpya na nchi mpya. Wengine watahudumu mji mpya wa Jerusalem. Endelee.
Sawa. Sasa mzee,
Maadili, unajua kwamba kama ukiona mmomonyoko wa maadili umelizonga kanisa na mambo ya ushoga na mambo yasiyofaa yote yamekaribishwa makanisani, mpaka nguvu zote zinatumika.
Anapita hapa na Obama. Haya sisi tuliyakataa, tuliwakataa hawa watu kwamba sisi mambo ya usagaji ndani ya Biblia hayamo. Biblia mliotuletea sisi ilikuwa mambo ya Sodoma na Gomora. Sasa hamwezi kutuletea mambo mengine yasiyofaa. Wenyewe wakasema kwamba jamani, sisi ndio tuliwaletea Biblia, mtusikilizeni sisi. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili ndani ya kanisa unatokana na makanisa yenyewe. Makanisa yamekaakaaje? Nyinyi wenyewe mnaona makanisa jinsi yalivyo. Mnaona makanisa mengine yapo tu, mara wanakwenda kubatiza kwa maji, kubatiza kwa mafuta, kubatiza kwa chumvi. Mambo ya ajabu ajabu sana, vitu ambavyo tena ni kwamba unaona hata Roho Mtakatifu hayupo, hata na neno lenyewe hawaliongelei, bali wanakimbilia kunani mambo ya utajirisho na kuponya watu. Lakini watu wamepona kwa nguvu zipi? Maana kuna mtu unapona alafu baadaye maovu yanakurudia baadaye. Kwa hiyo maadili yamekuwa maovu sana kutokana na mmomonyoko ndani ya makanisa, kutokana na mmomonyoko ndani ya manyumba zetu, kutokana na mmomonyoko kwamba hawa wazungu mambo tuliyoyakataa wameyapenyeza ndani ya Tanzania, wameyaleta humu. Utakuta Sinza humu hapa tuliko hapa, wako wasagaji, wako watu wa homosexuals, wako watu wanatembea na mbwa, mtaona wanatembea pale pale ni na maeneo mengine, wapo humu. Sasa kama sio haitoshi, ukifungua kwenye television, kwenye simu, utakuta kuna vitu wanafanya mambo live. Binadamu wanafanya mambo live na wanyama. Binadamu wanafanya mambo live na wanyama. Wengine hapa walikuja wanyama, walikuwa kuja wazungu wa kike hapa huko Arusha, wakaenda wanafanya mambo ya kijinga na punda. Manake punda na maumbile kama binadamu. Sasa wameshapenya, wako hapa, na Waafrika wanakuwaga ni watu wa kuiga haraka sana. Kwa hiyo sasa sisi maadili tunayo sasa sio mazuri. Ndio maana nikasema kwamba turudie pale awali pale. Maana Mungu sasa ni kama ametuacha. Na Israeli wako katika nchi, yani wako umoja wa nchi za Ulaya, sio wataituma. Kabla ya kuingia lazima usaini mkataba kwamba hayo yote unayakubali. Kwa sasa lazima tuwe waangalifu sana, tuwachunge watoto wetu, tuwachunge wageni wetu wanaokuja kututembelea. Anakuja hata unamweka kwenye kitanda na watoto, kumbe anafanya mambo ya ovyo ovyo. Watu unakuta si mtu anataka watoto kuadopt wasichana, watoto kuadopt, lakini msichana anakwenda kumpatia kazi kwa Arabuni. Kumbe huko ama mawili, ama wanakwenda kumtoa viungo, wanamweka tu kama pale kama guinea pig, wanamtoa viungo. Au mwingine wanakwenda kumfanya mambo ya ovyo, wanamfanya mambo ya ovyo mpaka anazoea. Na katoto kadogo wanakafanya kangia kadogo kadogo mpaka anazoea. Haya mambo yako hapa, makanisa yanajua, misikiti inajua, majirani tunajua. Sio kwamba huyu ni shoga, huyu ni shoga, huyu ni shoga. Tunachukua hatua zipi? Makanisa yanachukua hatua zipi? Mashule yanachukua hatua zipi? Ukisema juzi kama mtumishi wa Bwana alikuwa anamlea mtoto yatima, kumana anampelekaka guest house, anamfanya mambo ya ujinga, mpaka kijana akaja akachukia, hana baba na mama, akamsukuma huko, akapiga makelele mpaka akafungua kesi, lakini hiyo kesi iliishia mbali. Kesi zingine mnazisikia nyingi sana tu ambazo wanazipeleka kwenye mananimu, lakini zinatolewa nje kwa mabilions of money. Kwa sasa dunia nzima sasa hakuna pale pazuri. We mwenyewe jichunge, we mwenyewe chunga watoto wako, lakini soma soma na vitabu, usiwe mtu wa Biblia peke yake tu. Maana kila kanisa wana Biblia yao. Hizo Biblia wanajua kwamba ni za kwao peke yao tu. Sasa ni kwamba sisi na wenyewe tuwe watafiti.
Maanake kuja kwa Yesu kunyakua kanisa kuna karibia. Nasema mtaona katika mtini kunyauka, lakini unasema kwamba mkiona kwamba Israeli imezungukwa. Na Yesu amesema kwamba vita hivi vinazidi Holocaust. Holocaust walikufa watu 6,000, milioni 6. Sasa wanasema kwamba hawa hii, wanasema hapana, hii inazidi. Maana hii ni vita kubwa sana. Na wameshapenya. Iweje Hamasi washambulie Israeli kupitia bahari, kupitia angani, kupitia ardhini? Silaha wamepata wapi? Israeli sasa imezungukwa, inashambuliwa yote. Na Amerika wataingia, Urusi wameshaingia, Iran wameingia, Syria wameshaingia, na Turki wameshaingia. Sasa hao wakishaingia na Jordan, ujue kwamba sasa hapo ni vita vya Armageddon, ambayo ni kuteketea. Kuna silaha za kuangamiza ulimwenguni kote, na chemical warfare, silaha za biological warfare. Mtu anachukua ni makemikali anamwaga kwenye mto kama Ruvu, ni mnakunywa nyote, mnakunywa sumu. Anakuja anaweka na chemical pale, mtu na nani kama napalm ile kwa hiyo kwa anawaua nani wa Vietnam, basi napalm hiyo ikikudondokea tu mwili wote unakwangua, unabakia mifupa tu. Nuclear weapons bado hajazitumia. Kuna neutrons. Neutrons hiyo inakausha tu, mnakaa jinsi mlivyo hivyo hata miaka 500. Sasa hizo silaha zote ziko, wanazo, na Mungu atusaidie turudi kwa kanisa la kwanza na majina ya kwanza na majina yote haya ya kalenda yote haya toka Monday mpaka Sunday, yote ni majina ya kishetani. Majina yote ya January, February, March na mpaka December yote ni God, ni ya miungu. Miungu yote wameiorodhesha. Google, Mungu wa nini, Mungu wa fertility, Mungu si wa vita, Mungu wa nini. Haya majina yalikuwepo, wamehamishia huko. Walifanya hivyo kwa nini? Kwa kuwa Pope Constantine alikuwa anataka kuenlist watu wengi sana waingia katika Christianity ili waje wampigie kura aweze kuwashinda mapapa wengine. Kulikuwa na watawala wa makaisari watatu. Sasa yeye akahamia Constantinople, akaorodhesha watu wengi sana, wakisema sisi ukituingiza Christianity uturuhusu tuingie na nini na paganism zetu.
Sawa.
Sasa azerezati mpaka sasa paganism wamezileta, zipo za Mungu jua zipo. Sasa nikiataja haya basi wakanushe kwamba hayupo, kwamba hayapo.
Sawa.
Lakini kwetu sisi haya tusidani tukiaondoa haya tutakwenda mbinguni. Tusipoyaondoa hakika tutateketea dunia nzima, asilimia 99% itateketea.
Swala la rushwa bado linaonekana ama kutajwa sana katika Afrika, ikiwemo pia Tanzania kwa ujumla wake. Labda wewe ni mzee kwa muda mrefu, umeshiriki jitihada mbalimbali za kimaendeleo. Pengine unazungumziaje rushwa na kitu gani kifanyike ili kuondoa rushwa ambayo inatajwa katika maeneo mbalimbali hususan katika taifa la Tanzania?
Rushwa ni kama ni imekuwa kama ni wanasema endemic, ama ni kama ugonjwa ukujuao, kama mwizi hivi asipoiba wiki nzima anaiba nguo ya mke wake, anaiba, akisema mke anasema nani nimeibiwa, nimeibiwa, nimeibiwa. Anafurahi sana. Sasa ni kwamba sasa ni kwamba rushwa Tanzania ilikuwepo na ipo, na mpaka sasa maisha ni magumu. Sisi tuna utajiri mkubwa sana, lakini mali zetu zinalishwa na watu wa nje. Ulaya kule ukishafika, ukishakuwa admitted na Uingereza, mnapata posho ya kila siku, mnapata supu ya kila siku, mnapata chakula cha kila siku. Lakini kale kanchi kadogo sana. Sisi utajiri wa Tanzania hapa tunazidi mataifa yote ya Afrika.